Mwanga usoni, giza moyoni, hivi nani wa kumwamini? Mbona simoni? Tazama yangu mboni, tafsiri ya maumivu moyoni, hivi nilikosea nini? Mbona msemi? Furaha mmepokonya, mmepokonya, kila nikijenga mnabomoa, imani napoweka mnachafua, binadamu nyinyi. Ama kweli kesho hamna anayejua, furaha yangu fumbo hamna kuifumbua, shida zimezidi hamna kutatua, hivi ni kwa nini? Kosa familia kuna maelewano, visa vingi havina mfano, kila kuchao mapambano, mapambano. Kosa familia kuna maelewano, visa vingi havina mfano, kila kuchao mapambano, mapambano. Kosa.
Naomba nipite. Salima nitakufanyia kitu kibaya. Salima nitakupiga.
Kisanga, Kisanga, nakuomba.
Nilikwambia kwa sipo tayari mimi. Sijaona uwezo huo Salima.
Nakuomba, mimi mwenyewe.
Nilikukanya tokea mwanzo ila kutaka kunisikiliza mimi.
Kisanga, sasa unataka kuelekea wapi? Hakuna cha mwenyewe kwenye hali hii. Unataka kukimbia kisa yako wewe ndo mwanga pekee.
Salima, mimi bado kijana sana. Sijaona uwezo wa kumiliki ujauzito ambao sina hata uhakika kuwa ni wa kwangu. Sikiliza, mimi naondoka.
Hapana.
Siwezi na sipo tayari kumiliki huo ujauzito, maana sijua tayari kuitwa baba mimi.
Hapana Kisanga, usiongee hivyo. Kumbuka kuwa sina sehemu nyingine ya kuelekea. Wewe nimefukuzwa kwa sababu yako na unalifahamu hilo, alafu unataka kuniacha mwenyewe kwenye hali hii. Nitaelekea wapi mimi?
Hey, utaelekea kule unapopajua wewe Salima, na mimi nitaelekea kule ninapopajua mimi.
Hapana.
Alafu nisikilize, navotoa mguu wangu hapa, basi na hiki kiumbe chako kisije kikafahamu chochote kile kuhusu mimi, maana sina uhakika kuwa ni damu yangu.
Kisanga. Hapana Kisanga, kwani sio na uhakika?
Hey. Hey.
Usiongee hivyo tafadhali baba, nakuomba. Hebu jaribu kufikiria hadithi tulizojijengea. Leo unataka kuzikunja kunja kama karatasi na kuzitupa kama uchafu.
Niache! Kenge mweusi wewe. Kuanzia leo jina la Kisanga lione kama segerea na si kulichukulia kama kosheo la kuoshea vyombo.
Nakuomba.
Mjinga mkubwa wewe.
Kisanga, Kisanga, nakuomba.
Chabwino kuti akapeze kupeza ESCOM akuwapitira mafomu akumaliza. Timafuna kuti munthu amene akuza mafomu a ESCOM aja akhale kuti ndi mwini wake wa license yoyamba akapanga check kupanga certify kuti akuloledwa kuti chabwino kuti akapeze kupeza ESCOM akuwapitira mafomu akumaliza.
Mume wangu, mume wangu, Baba Salima,
Timafuna kuti munthu amene akuza mafomu a ESCOM aja akhale kuti ndi mwini wake wa license yoyamba, komanso ndiwoti anapita ku ESCOM kuja akapanga check kupanga certify kuchoka ku Central kapena ku
mimi nimesharudi kutoka shambani.
Kuna nini? Mbona unanishtua?
Baba Salima, mume wangu,
Mbona uko sawa mwenyewe hauna raha? Ni nini?
yaani mume wangu, moyo wangu hauna amani. Halafu tokea Salima aondoke hapa nyumbani sina raha tena.
Sasa Ashura,
Mume wangu,
Pole sana Salima. Sikujua kama Kisanga anaweza kuwa na moyo wa kikatili kama aliokuwa nao marehemu kakaangu. Hivi kweli Kisanga anaweza akamwacha mtoto wa watu kwenye hali kama hii?
Yaani shangazi, hata mimi nashindwa kuelewa. Najiuliza nimekosea wapi. Isitoshe, Kisanga ameamua kutokana damu yake. Najiuliza nitaelekea wapi na ujauzito huu mwenyewe.
Kwani vipi? Umejaribu kwenda nyumbani kuwaomba wazazi msamaha?
Umeamua unikatishie usingizi kwa mambo ya upumbavu. Ha? Ashura,
mume wangu,
mara ngapi nishakataa hiyo neno hapa? Mambo ya upumbavu sitaki. Mambo aliyatafuta siku nyingi, sasa ameyapata, amekwisha kuyapata. Sasa nikwambie hivi, mimi sitasamehe wala siwezi kumsamehe mtu ambaye amenivua manguo, nimeenda uchi mbele ya watu juu yake. Unajua wanakosa amani katika hii kijiji kwa ajili yake. Kisha hayo mambo ndio huko nakuya niletea tena. Hange hange, nakataa, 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 sitaki.
hivi mume wangu, nikuulize swali. Hivi kuanzia ulivyozaliwa mpaka umri huu hujawahi kukosea kweli?
Hapana, bado sijaenda, ila sina uhakika kama watanisamehe.
Okay, basi jaribu kwanza kwenda uongee na wazazi, na kama watakukatalia urudi hapa. Mimi siwezi kuwa na moyo wa kikatili kama Kisanga. Siwezi kukaa na mtoto ambaye hana hatia. Ipo siku Kisanga atakutafuta, atakuja kukumbuka shuka wakati kumekucha, na siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sawa, acha basi nikakuandalia chakula.
Sawa.
Hakuna ambaye hawezi kukosea, lakini mimi siwezi kusamehe wala sitamsamehe wala sitaki niwe nasikia hayo maneno yake hapa, sitaki.
Mume wangu, kumbuka kuwa na sisi tuliwahi kukosea kosa hili hili na tukasamehewa pia. Kwa nini na sisi tusijaribu kufanya hivyo kwa binti yetu? Kumbuka kuwa yule ni mwanetu.
Sikia nikwambie Ashura, sikia nikwambie, Ikiwa sisi tumesamehewa na wazazi, kwa sababu wazazi wetu walifanya kile ambacho hawajui, lakini mimi siwezi nikasamehe, siwezi nikasamehe, wala moyo wangu hauwezi kurudi nyuma. Na nataka nikuambie hivi, huyo Salima atafika ndani ya nyumba yangu, labda mimi Kibembe nimekwisha kufa, lakini kama ningali hai hata kanyaga hapa na ndani ya nyumba yangu hawezi kukanyaga. Na hayo mambo siyataki, na leo iwe mwanzo na mwisho kuwa naniletea hayo mambo. Pumbafu we, sitaki wala hiyo jina sitaki, maana sina mtoto ambaye anaitwa hiyo jina hapa, sitaki. We ona, we Ashura, sikia Ashura, iwe mara ya mwisho na mara ya kwanza kuwa naniuliza tena hii mambo. Mtu anakosa tu raha ya kusinzia huko na kuniletea hiyo mambo.
Kosa, kosa.
Ukubwa mbaya, mbaya, mbaya.
Asiyefunzwa na wazazi hufundishwa na dunia. Dunia itakufundisha mpaka mwisho. Na hapa kwangu ujua ni kituo ya polisi. Unaweza kunipatisha haya wewe? Eh? Nilitaka kupanga jina ya mama yangu hivi kama niko wapi? Eh? Kama niko napata haya hivi. Nasema hivi, simama uende. Simama uende.
Pole mama, nisamehe.
Nasema hivi, simama uende. Siku utafikaga hapa kwangu nitakuua. Nitakuua. Nasema rudia. Niwasema hivi, rudia huko. Kwenda huko.
Oh, mambo yamebadilika, nilichokipanda sio ninachokivuna. Mambo yamebadilika, tumaini langu leo limeshapotea. Nalia mwenyewe, nimebaki mwenyewe, nalia mwenyewe, machozi yananitoka. Nalia mwenyewe, nimebaki mwenyewe, nalia mwenyewe, mwenyewe. Mambo yamebadilika, nilichokipanda sio ninachokivuna. Mambo yamebadilika, tumaini langu leo limeshapotea. Nalia mwenyewe, nimebaki mwenyewe, nalia mwenyewe, machozi yananitoka. Nalia mwenyewe, nimebaki mwenyewe, nalia mwenyewe, mwenyewe.
Sukuma, sukuma, sukuma.
Basi shuka chini.
Anakuja, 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 sukuma, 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 anakuja, anakuja, anakuja.
Basi shuka chini.
Kuna nini mke wangu? Mbona huli chakula? Unaumwa?
Hivi mume wangu, unadhani nitakuwa na furaha ya nini na wakati Salima huko alipo hana raha?
Sukuma, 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 shuka chini. Sukuma, sukuma, sukuma. Nzuri. Salima. Salima. Salima.
Na yule kijana amemkimbia pia, na sijui atakuwa mgeni wa nani.
Salima, Salima. Bi Elena, naomba nisaidie Bi Elena.
Amekufa tayari shangazi.
Salima, Salima mama, Salima. Bi Elena, naomba Bi Elena nisaidie. Salima, Salima. Bi Elena, Bi Elena usinifanyie hivyo Bi Elena. Salima, Salima mama. Naomba Bi Elena, naomba nisaidie. Salima, Salima.
Oyela, wela ntima, amai, amai, atimali. Oyela, wela ntima, amai, amai, atimali. Mawanga ukalola ndipeleka, mawanga ukalola ndipeleka, mawanga ukalola ndipeleka, mawanga ukalola ndipeleka. Oyela, wela ntima, amai, amai, atimali. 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 Mawanga ukalola ndipeleka, mawanga ukalola ndipeleka.
Kosa.
Alright. Lakini usitie sukari nyingi, sukari yako mwenyewe. Kwa hiyo chai yako hii angalia mwanzo mtoto unakunywa sukari nyingi, si ndio? Je. Ongeza kidogo, ongeza kidogo. Ah, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Si wengine bwana, si wengine. Na mtu anagonga. Nani? Oho. Okay, poa, chukua hii.
Kuna mtu anagonga.
Nani?
Sijui.
Poa, tumalizie. Kuja 1 minute. Oya, tulia we. Nani?
Mwenyekiti, mwenyekiti, mimi sikawii hapa kwa sababu ninakuja kwa swala ya mjukuu wangu, na haya mambo yako yananumiza sana moyo. Binti wangu amechukua mimba, bado yuko mdogo, na hii ni chanzo ya binti wangu kufariki, na ndiyo maana sitaki mjukuu wangu alelewe na mwingine mtu. Nahitaji leo mimi mwenyewe nimlee, na leo ninataka niondoke naye. Ndiyo swala inanileta hapa, wala hakuna lingine.
Ah, shemeji. Kumbe ni wewe.
Ndio ni mimi. Ulifikiri nani? Mzimu au? Hivi bwana Mbegu, kwani huruma yake sio shemeji yangu? Umesahau kama Chuki ni dadako na na haki sawa na wewe. Unatumia akili zako za kijinga na tamaa zako za kijinga kudhulumu haki ya dadako kweli?
Shemeji. Kumbuka wewe ni shemeji yangu. Na vitu vingine haupashi kujua, haupashi kuingilia, kwa sababu mambo ya kifamilia. Na last time I checked hujapokelea kwenye familia.
Ndio, sipaswi kuingilia familia yako. Sipaswi kuingilia kabisa. Lakini sawa kama Chuki ni mke wangu mimi na nina haki zote kujua kinachomhusu yeye. Unanielewa kweli?
So, kwa hiyo unatakaje sasa?
Ninachokitaka unakijua wewe vizuri sana. Bwana Mbegu, unakijua vizuri sana. Unawezaje kumiliki mali zote za urithi mwenyewe peke yako, wakati mimi na dadako tunabaki tunazura mitaani kweli?
Wow. So, kama sitaki na
Eti mjukuu. Hivi mwenyekiti, wewe unamuelewa? Wewe una akili timamu kweli? Hivi huoni hata aibu kuja hapa kuongelea hayo maswala? Na akili zako timamu kabisa umekuja tunakuja kumuongelea huyu mjukuu. Wewe una akili timamu kweli? Eh? Mwanao umemtelekeza mwenyewe, amekaa hapa kwenye hii dunia, amehangaika kama yatima. Hapo leo kisa hayupo duniani tunakuja kumuongelea mjukuu. Mjukuu yupi? Huna mjukuu hapa. Siwezi kumtoa huyu mtoto.
Atatoka, atatoka.
Na mimi nimesema hatoki.
Sikia, sikia mama, sikia mama, uwe na heshima.
Hatoki hapa.
Ninaongelea swala ya mjukuu wangu, wala siongelee swala ingine yoyote. Ndio maana nahitaji leo nitamchukua, nitampeleka mjukuu wangu.
Kama wewe unamzungumzia mjukuu, basi na mimi nimeongea huyu mtoto hatoki hapa.
Atatoka, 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 atatoka.
Ndio nimeshasema labda sio mimi, niwe nimekufa. Hatoki.
Ni wako, ni wangu.
Ni wako unampa, hatoki hapa, ndio nimeshasema.
Ndio hivyo ninyi mnamfuatilia sana katika jamaa yenu. Atatoka.
Mwana mama, kama mmefika hapa ni kwa sababu ya kusuluhisha swala lenu liende salama, na sitaki mwapigie watu kelele ili tuachie dunia faida. Hapana, sijapenda mambo kama haya. Kama mmekuja hapa kwa swala la huyo mjukuu wako au kwa swala la msengezana wake, tuongelee chini, tusikilizane kwa heshima na adabu ili mambo yapite salama. Kwa hiyo ninachoombeni, tuzungumzie polepole kwa heshima na adabu.
Kama hutaki sio? Bwana Mbegu. Kukaa kwangu kimya ni kwa sababu wewe ni shemeji yangu tu na sio kwamba nakuogopa. Unanielewa? Unanielewa?
Shemeji mde. Unajua nini? Ah, haina haja ya kujificha kwa sababu wenye muonekano wako hawezi fanya lolote.
Sina uwezo sio? Sina uwezo sio?
Hamna kitu.
Basi sawa. Subiri tenganisha maji na mafuta. Alafu najua utajua nina uwezo au sio. Labda sio mimi Mr. Magbi, Mr. Magamo.
Ona hapa mtani.
Mwenyekiti, nakuheshimu sana na ndio maana niko hapa. Na nilikuwa sidhani kama naona unaweza ukaniweka hapa mimi ukanikutanisha na hao watu, kwa sababu hakuna kitu usichokifahamu. Kwanza sijui hata niko nakaa hapa naongea nini. Tena nimekuheshimu sana mwenyekiti. Mimi naondoka.
Hauendi naye.
Shangazi Latifa, wewe ni mwanamke mwenzangu, nadhani unajua yote ninayopitia. Naomba niachie mjukuu wangu ili awe mfariji wa maisha yangu. Naomba Shangazi Latifa, naomba Shangazi Latifa, Shangazi Latifa.
Ashura. Ashura.
Mwanga usoni, giza moyoni, hivi nani wa kumwamini? Mbona simwoni? Tazama yangu mboni, tafsiri ya maumivu moyoni. Hivi nilikosea nini? Mbona msemi? Furaha mmepokonya, mmepokonya, kila nikijenga mnabomoa, imani napoweka mnachafua, binadamu nyinyi. Ama kweli kesho hamna anayejua, furaha yangu fumbo hamna kuifumbua, shida zimezidi hamna kutatua, hivi ni kwa nini? Kosa familia kuna maelewano, visa vingi havina mfano,